Kilimo cha nyanya kimekuwa ni kilimo pendwa sana katika wakati huu. Dunia ambapo inapambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, vijana wanapambana na kutafuta ajira, kilimo kimekuwa mkombozi mkubwa. Kuna vitu vichache nataka nikwambie. Kwanza, kama kijana unatakiwa ufanye kilimo cha nyanya kufuata taratibu zote. Moja, unatakiwa uandae shamba lako vizuri. Ili uvune nyanya yako nzuri, lazima uandae shamba lako vizuri. Andaa shamba, safisha shamba, zingatia kanuni zote za kilimo unazoelekezwa na bwana shamba. Ukishaweka nyanya yako kwenye shamba baada ya kutoka kwenye kitalu, sasa hakikisha unaikinga na magonjwa. Yapo magonjwa mengi yanaweza kuikumba nyanya, ikiwepo mnyauko, kuoza, kantangaze imekuwa msumbufu sana, watu wanalia. Lakini wewe utawezaje kuishinda kantangaze kama haufanyi jitihada za kuweza kujikomboa? Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie nyanya yako, uitunze. Kila unavyoamka kagua shamba, kila baada ya muda kagua shamba, angalia shamba, maendeleo yanaendaje, safisha shamba, wadudu waharibifu wote teketeza, ili uweze kuvuna mazao yako vizuri. Fanya hivyo, nyanya itakulipa. Kama utakuwa unaamka unaangalia tu nyanya, unaenda na mishe zako, huwezi kuvuna nyanya. Nyanya itaishia shambani, utapata hasara. Na nyanya ni kilimo kizuri. Kwa hiyo fanya kazi, piga kazi, kula nyanya.